Bibi mmoja mwenye umri wa miaka 95 ambaye ni mjane mkazi wa kata ya Ngokolo manispaa ya Shinyanga amelalamikia kutishiwa kuuawa na mtu aliyemtaja kuwa ni mmiliki wa kampuni binafsi ya ulinzi ijulikanayo kwa jina la Salu Security na pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Bibi huyo ambaye amejitambulisha kwa jina la Rahel Filipo Ngolope anasema chanzo cha yeye kutishia kuuawa akituhumiwa kuwa ni mchawi ni mgogoro wa nyumba aliyoachiwa na marehemu mumewe ambayo Salu anadai ameuziwa. Hebu tumsikilize hapa bibi huyu anavyojieleza.
Naitwa Raheli Filipo Ngolope. Nakaa Ngokolo hapa miti. Hapa hapa tuseme Ngokolo. Yaani maisha hata sasa hivi tu sinalala kwa wasiwasi. Usiku mabati anapiga na watu hapo wanakuja wanazunguka. Jana hiyo amekuja wakasema, we bibi, wazee wawili wanasema tunataka kiwanja hiki, tumetuma na Mandola. Huyu mtoto akaniambia kwamba wewe umetuma, soma haya makaratasi, waipa soma. Wakasema sisi tumetuma Salu yuko nani Tabora. Na yani mpaka leo nasema hivi, mimi naogopa hata chakula tangia jana mama, naogopa hata kula, maana anaongea huyo mke wa Salu, utaona lazima afe mtu. Na Salu ameisha nitishia na nimeeleza hati kituoni. Yani makaratasi haya wote ametangaziwa, lakini mke wake na yeye bado wanakuja kwa nguvu na wanafanya kazi kwa nguvu. Hata leo jioni mkienda lazima amwagie, anasema hii ni nyumba yangu mimi na umri wangu huu nimezeeka. Na kweli mtu akitamka na mimi, yeye si ana uwezo, hata tatuma watu wanatoa hela, mimi ni wao. Naomba serikali nisaidie, maana huyu yeye amenidhulumu mimi, sio mimi niliyomuuzia hata nyumba. Mimi siwezi kuuza nyumba jamani yangu mimi. Naomba akiondoka na huyu mtoto wangu, mimi nitaenda wapi? Maana yeye ana uwezo, hata anavyonitishia, na kila dakika wanakuja na mke wako na wamechimba huko chini, wanasema hii ni sehemu yangu. Na mimi naamini kabisa huyu atanitendea baya. Serikali mama inisaidie haraka, nitaenda wapi?
Mmoja wa watoto wa Bibi Raheli anayejitambulisha kwa jina la Mariam Filipo Ngolope hapa anazungumzia jinsi ambavyo wamekuwa wakipata vitisho vya kuuawa kutoka kwa Salu.
Kwa jina naitwa Mariam Filipo Ngolope. Mimi ni mtoto wa Bilaheli Filipo. Taarifa za kutishiwa maisha zilianza siku nyingi sana, na alisema kwamba hii nyumba kuja kuipata hii nyumba lazima afe mtu mmoja. Ni taarifa ambazo ametishiwa tangu siku nyingi sana. Tukachukua hatua ya kwenda polisi. Baadaye tulipofika polisi, polisi nao wakasema kwamba sisi hiyo nyumba tunajua ni ya Bandola, mlishakula hela, hiyo nyumba ni ya Bandola. Kwa awamu ya kwanza hatupata msaada, lakini kwa awamu hii tukaenda tukasema, mama akaenda, alivyoenda akaambia wewe ulishakula hela unakuja kufanyaje hapa? Akasema mimi natishiwa kuuawa, natishiwa kufa. Kwa hiyo naomba mnisaidie, kama mmeshindwa kunisaidia mimi niondoke. Askari mmoja akasema basi mama tunaomba tukusaidie. Akawa amesaidiwa, ndio akaandikiwa RB. Akawa ameandikiwa RB kwamba uje tena tuje tukusikilize malalamiko yako.
Mariam pia hapa anatoa kilio chake kwa Chama cha Mapinduzi CCM kione jinsi gani kinavyoweza kuwasaidia ili kuepuka vitisho vilivyotolewa kwao na mmoja wa wanachama wake.
Huyu bwana ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinatetea wanyonge. Leo inakuwaje huyu bwana anatufanyia hivi na chama kinaangalia tu? Tunaomba Chama cha Mapinduzi pia kitusaidie kwa hili, kwa sababu huyu ni mwana CCM mwenzao na chama chenyewe kinaangalia. Kwa hiyo anakichafua chama kwa sababu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na anafanya yote haya, na yeye ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anakichafua chama. Tunaomba Chama cha Mapinduzi kitusaidie kwa jambo hili.
Naye mtoto wa kiume wa Bibi Rahel, Gabriel Filipo Ngolope, hapa anaelezea kwa kifupi kuhusiana na mgogoro uliopo kati ya mama yake na mmiliki huyo wa kampuni ya ulinzi ya Salu.
Kwa jina naitwa Gabriel Filipo Ngolope, ni mtoto wa marehemu mzee Filipo Ngolope. Mimi nasimama Kutetea kwamba mama hajauza nyumba kwa sababu nyumba imenunuliwa kiutapeli. Mdogo wangu alimrubuni mama kwamba anakopa hela na hela hizo atazilipa yeye mwenyewe mdogo wangu. Akampa karatasi kwamba kandamiza sahihi hapa tunakopa hela. Baada ya hapo mama akawa anaambiwa kwamba nyumba imeuzwa, akawa anafukuzwa pale nyumbani. Na umri wa mama miaka 95, aende wapi? Na yeye pale ndio alikuwa anakaa na wajukuu zake. Sasa ndio tunashangaa kwamba kwa nini huyu mtu anang'ang'ania kumfukuza mama pale nyumbani.
Hata hivyo, pamoja na waandishi wa habari kukutana ana kwa ana na mmiliki wa kampuni ya ulinzi ya Saru Bandola Salum Mirambo, hakuwa tayari kuzungumzia kwa kina swala hili, mbali ya kudai yeye kwa sasa ndiye mmiliki halali wa nyumba namba 366 Kitalu EE eneo la Ngokolo Mitumbani manispaa ya Shinyanga, na kwamba tayari kuna kesi inayoendelea kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Shinyanga. Kwa upande wake, msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Shinyanga mjini Bwana Saidi Bwanga hapa anazungumzia ombi ambalo limetolewa kwao na mtoto Bibi Raheli.
Kwa kweli ndio swala nimeliona hata mimi kwenye mtandao, tumecheki tu kwenye mtandao, lakini inavyosemekana kwamba lipo katika vyombo vya sheria vina. Kwa hiyo kwa sisi kama chama, kwa sababu swala likishaingia mahakamani sisi hatuwezi kuingilia kule, tunangoja kwanza chama, vyombo vya dola vitakapochukua hatua yake, baadaye na sisi kama chama tutaangalia. Kama ni swala la kuna watu watapitia kwa jina la chama kutaka kuchafua chama, chama hakitakubaliana nao na wala tukubaliana na chama. Hakipo kwa ajili ya kumnyanyasa mwananchi, chama kipo kwa ajili ya kumtetea na kuangalia haki tendeke. Kwa hiyo tutaangalia wapi kwenye haki.
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Shinyanga ACP Leonard Jandau amesema hajapata taarifa sahihi kuhusiana na malalamiko ya Bibi Raheli na kuahidi kufanyia kazi kisha taarifa rasmi itolewa kwa waandishi wa habari.
Siwezi kusema jambo ambalo sina uhakika nalo. Nifuatilie, nikishapata taarifa sahihi nitakupa, nitakupeni.
Endelea kufuatilia mtandao huu kwa habari zaidi kuhusiana na sakata hili.